Shalom, shalom, ninakusalimu katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye hai. Sina shaka uko pale kwa ajili ya kutazama ni jambo gani linataka linenwe saa hii, ambapo nimekuwa live kwa ajili yako. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kuweza kusogea karibu na chombo chako ili kwamba uweze kusikiliza na kuona kile ambacho kitaendelea kwenye kipindi hiki. Ninalo jambo la muhimu sana ambalo ni vyema sana niliweke katika document kwa ajili ya watu wote katika ulimwengu huu, kwa sababu kuna mambo ambayo si vyema ninyamaze wakati tayari Mungu amenipa hazina kubwa kwa ajili ya mataifa. Na nataka tu niwajulishe walimwengu na kanisa lote duniani yanayoendelea katika ulimwengu kwa sasa na chimbuko na wahusika wake. Kwanza ni washukuru wote ambao mmejiunganisha katika WhatsApp group la Nabii wa Ishara Tanzania ili kuweza kufuata maelekezo, unabii, mafundisho na mambo mbalimbali yanayotoka kwenye madhabahu hii. Ni Nabii wa Ishara Tanzania, ninakuja live baada ya kufanya unabii kwa miaka kadhaa na mambo yakiwa yanafanyika kwa namna kubwa tu ya kushangaza. Mungu huyu aliye mwema sana amenipa kibali tena sahihi ili kuleta taarifa hizi muhimu sana za kinabii kwa ajili yako wewe ambaye unapenda kujua, unatazama moja kwa moja mguso wa kinabii kwa mataifa yote kutoka kwa Nabii wa Ishara Tanzania. Na bila shaka ninaamini kwamba kuna jambo ambalo litakwenda kubadili kabisa mtazamo wa maisha yako. Ashukuriwe Mungu sana kwa ajili ya wote ambao mnachangia madhabahu hii. Ninazidi kuwaombea Mungu awabariki na kuwainua viwango vikubwa sana. Na sina shaka kwamba kwa sababu ya kusimama na nabii hutakuwa na kazi kubwa ya kuomba, kwa sababu tayari majibu ya maisha yako yatafanyika automatically, kwa sababu maandiko yanasema utakaposimama na mtumishi wa Mungu aliyemtuma, basi Mungu atasimama na wewe. Kwa hivyo moja kwa moja utakwenda kumwona Mungu kwa viwango. Asanteni sana ambao mmeshaanza kutuma sadaka zenu za mwezi. Asanteni ambao mmeomba kujiunga katika grupu la Nabii wa Ishara Tanzania kuchangia madhabahu hii na kupata unabii. Mungu awabariki sana wageni wetu kutoka Kenya ambao mmeondoka siku ya leo. Lakini kwa Wakenya mmepata coordinator ambaye wote walio tayari kwa ajili ya kuungana na mapokezi ya Nabii wa Ishara Tanzania mwezi huu wa 8 mwaka huu pale Nairobi, basi utaenda kwenye WhatsApp utaandika +255 715 645150. Alafu kwenye hiyo namba utatuma kwenye WhatsApp na kuandika mimi niko Nairobi, niunge kwenye WhatsApp. Ni wale tu walioko Nairobi ama wanaoamini watafika kwenye lile kongamano pale Nairobi mwezi wa 8. Mungu awabariki sana wote ambao mtaungana na timu hii kwa ajili ya kuniwekea maandalizi ya kuja kufanya unabii halisi. Nimepokea manabii feki wengi sana kutoka kona za dunia ambao hawana kazi ya kinabii wanaoifanya zaidi ya viigizo, wanaigiza kuona kwa kutengeneza.
Lakini sasa mmeona nabii wa ishara kwa macho yenu, kwa masikio yenu, mambo yanayotabiriwa na kutokea. Tukianza kwa rais wenu wa Kenya William Ruto, tangu uchaguzi wanaanza kufanya mambo yote yamekwenda barabara. Lakini huu ni mwezi wa 5 2023 napoongea kuleta habari kubwa kabisa za unabii wa ulimwengu unaohusu uvamizi wa Israeli ambao sasa umeanza kunukia. Yaani Israeli inakwenda kuvamiwa, nami nimekuja kwa ajili ya kulitaja taifa lililotajwa kibiblia litakwenda kuivamia Israeli. Niseme tu kwamba niko Mbezi kwa hakimu kwa wote ambao mnahitaji unabii, maombi ya maagano na mambo yote yanayohusiana na ishara za ukombozi kinabii na kihalisia. Fika Lango la Baraka Mbezi kwa hakimu hapa Dar es Salaam. Kama watu wanatoka Nairobi mbali kule wanakuja hapa, wewe ni nani ushindwe kufika? Ni kwamba unakosa mambo mengi sana. Barikiwe sana wote ambao mmeshaanza kufika kutoka kona mbalimbali za Dar es Salaam kwa ajili ya kupokea maelekezo yanayomfanya mtu aweze kuwa huru kikamilifu, aweze kuponywa kikamilifu, aweze kufunguliwa kikamilifu. Kuna watu wameshuhudia miaka 5 mtu anatafuta kazi hajapata, baada ya maombi masaa 2 mtu amepata kazi. Nadhani mliona clip ile ya ushuhuda. Lakini kuna mwingine ambaye anakwenda kushuhudia, tayari ushuhuda wake umeshafika hapa. Amedai pesa miaka 7 za mirathi hazijaachiliwa. Baada ya maombi na unabii wa kuhusu mwezi atakao kwenda kupokea, Jumapili iliyopita tumepokea taarifa ya kwamba atakuja kushuhudia, kwa maana ni mshirika sasa pale. Hakuwepo siku hiyo, ametuma mtu kwamba tayari pesa zile ambazo alikuwa anauliza mara mbili, anasema nabii, hao watu wamenisumbua miaka mingi sana. Hivi kweli pesa itatolewa kweli hii? Nikamwambia pesa itatolewa kwa kinywa cha kinabii ambacho nimetamka, haitaweza kushindikana, maana nimemulika, nimeona, na ndiyo maana nikatamka. Mimi sio ninatamka kuwaibia watu. Unajua kuna watu mahodari sana kutabiri uongo. Yaani hajaona kitu lakini anakwambia ninaona. Lakini mimi bahati nzuri ninaona kweli, kwa sababu kwanza ninapima na nikujue wewe ni nani na wewe neema hiyo inafunguliwa wakati gani. Mungu amenipa neema ya kujua majira na nyakati za watu kufunguliwa, watu kupata matatizo na kila kitu, taifa, mataifa na nini kinakwenda kujia ulimwengu kwa wakati gani. Mungu amenipa neema kubwa sana ambayo wengi sasa wanaoijua wanafaidika. Watu sasa hivi wanapata kujua wakati gani anaolewa na ikishagonga anaolewa kweli. Wanajua watu wakati gani, lakini kwa maelekezo. Watu wengine wameshazoea ujinga wao waliozoea kudanganywa huko kwamba akishatabiriwa hakuna haja maelekezo, kwamba itokee tu, haitokei, hakuna kinachotokea bila maelekezo. Nabii yoyote wa kweli akishakupa unabii wa kwamba hili jambo litatokea, lazima akupe maelekezo na lazima uyatii. Usipoyatii unanyang'anywa muujiza wako na unabii wako, anakwenda kuishia mtu mwingine. Na ndivyo ilivyokuwa hata kwa manabii wenzangu walionitangulia katika Biblia, ambao wana neema kubwa zaidi yangu ama waliokuwa na neema kama ya kwangu, kama vile kina Nabii Daniel, kuyajua majira na nyakati za mambo ya wanadamu. Ninakwenda kuleta unabii unaohusu uvamizi wa taifa la Israeli ambao utafanyika nyakati ambazo si nyingi sana kutoka sasa. Watu wengi wamekuwa wakijaribu kujiuliza ni jambo gani linatokea duniani kwa sababu ya yale yanayoendelea na hawajui. Sasa nataka nikwambie ile vita ambayo niliyotabiri, ile vita ya Ukraine, ile vita ilikuwa ni mwanzo halisi wa maandalizi ya mfalme ambaye atakwenda kuitikisa dunia na kuleta vita ya tatu ya dunia, na si tu vita ya tatu ya dunia, lakini pia kwenda kuivamia kambi ya watakatifu wana wa Israeli, na si taifa lingine bali taifa la Urusi, na kwenda kukuletea jinsi lilivyotajwa kwenye Biblia Ya kwamba litakwenda kuivamia kama ilivyo maelezo yote na jina lao. Wakati huo walikuwa na jina la siri la kibibilia, lakini limegeuzwa kidogo tu kuja kuitwa Russia. Wakati huo ilikuwa lina jina la siri ambalo nakwenda kukutajia. Twende kwenye kitabu kilichotabiri habari za taifa gani linakwenda kuivamia Israeli na kwenda kuipiga. Nitasoma, alafu baada ya kusoma nitakuletea historia ya makabila ya dunia makubwa pamoja na Waafrika ilivyoanza na ilipofikia na nani sasa anakwenda kufanya hilo tukio kwenye dunia, na kwa nini Marekani yuko vile, na Marekani ni nani katika ishu za wafalme wa dunia, na Rumi alikuwa nani wakati unabii unatabiriwa, ule unabii wa mwisho ambao unabii wa mwisho kwa masuala ya utawala wa dunia kwenye kitabu kile cha Ufunuo. Mungu akubariki sana unaofuatilia Nabii wa Ishara Tanzania sai kutoka kona mbalimbali. Sikiliza, hii ndio madhabahu pekee itakwambia ukweli kuhusu maisha yako na itakwambia ukweli kuhusu future ya mambo ya kazi yako, ndoa yako na mambo ambayo yanatokea kwenye maisha. Hakuna madhabahu nyingine kirahisi utakaoipata ambayo ina ufunuo wa mataifa na ikatabiri na ikatokea. Nitafutie nabii ambaye anatabiri mambo mazito ya kitaifa kama haya ambayo umeona juzi. Imetabiri kuhusu Uganda. Uganda kiongozi wenu ataondoka na kifo chake kitachunguzwa na akapigwa risasi, kiongozi wa waziri wa kazi. Nikasema CCM wajiandae, mtakwenda kuomboleza pamoja na chama cha upinzani cha Chadema. Niliona Chadema kwa sababu wao ndio walikuwa viongozi wa kambi ya upinzani, kwa sababu mtu niliyemuona anakwenda kuondoka kufariki ni kiongozi ambaye alikuwa na pande mbili, na kweli mpendwa wetu Membe, Bernard Membe akafariki ghafla bila kuugua, amefariki, na yeye alikuwa aligombea uchaguzi kutoka kambi ya upinzani kama nilivyotabiri, na yeye alitokea CCM na alikuwa kiongozi CCM. Kwa hiyo kama nilivyotabiri, vyama viwili vyote ilibidi viomboleze, na huo ndio unabii usio na mashaka. Mtu anatabiri kama kwa maelekezo na inatokea kama ilivyotabiriwa. Mungu abariki sana. Bado unabii unaendelea kutimia, na lipo jambo lingine zito ambalo nakwenda kulinena. Nimetabiri pia kuhusu habari ya anga, wawe makini, ndege imeanguka na imeua wawili hivi juzi juzi, nafikiri umesikia. Hakuna kinachotabiriwa kisitokee. Nikatabiri kwamba kutakuwa na maandamano yanayolaumu viongozi. Nadhani nimeona waziri mkuu imemgharimu mpaka amekuja Kariakoo mwezi ni huu, angalau nabii wa mwezi wa 5, nabii wa ishara Tanzania. Nimeandika pale unabii Mei, utaona mambo ya ajabu hujawahi kuona. Uliona kwenye Biblia kipindi cha manabii wa kale, sasa inaonekana kipindi hiki cha mwisho. Mungu akubariki sana. Ibariki madhabahu ya Nabii wa Ishara Tanzania, uone badiliko kwenye maisha yako. Jiunge na watu wengi wakiwemo wafanyakazi mbalimbali wa serikali na baadhi viongozi wa serikali hii ya Tanzania, wachao mchao Mungu, wanaotaka kuibariki serikali yetu, ambao wamejiconnect kwenye madhabahu. Kwanza Mungu awabariki sana kwa ajili ya kujiconnect kwenye madhabahu iliyo kwenye nchi yenu, na nyinyi viongozi katika utawala wetu na serikali yetu. Mungu awabariki sana kwa kuweza kuiona madhabahu inaweza kumulika mambo yako ya maisha na yakawa hivyo. Mbarikiwe sana kwa kuwa na akili. Mungu amewapa akili ya kuyajua haya. Ni wachache wanaogundua, wengi wanatafuta ujinga ujinga wa mwilini. Wakiona umati wa watu wanajua huyu ndio nabii, wakiona magari yako pale wanajua huyu nabii. Yaani wanadanganywa na vitu vya nje, na shetani amewamaliza, amewaweza vizuri. Tena naomba Mungu aendelee kumalizwa kabisa, wadanganywe zaidi, kama Biblia inavyosema ni siku za mwisho, watakatifu wazidi kujitakasa, mwenye haki azidi kuiona haki, na mchafu azidi kuwa mchafu. Yaani hawa wajinga wanatamani manabii watokee zaidi, waendelee kuwafanyia usanii, wadanganywe mpaka wakome. Wakishtuka kuja kumwona nabii wa ishara, washapigika vibaya sana. Maana watu hawataki ukweli, na itakuwa hivyo. Basi unabii wa Ezekiel 38 unakwenda kutimia sasa juu ya taifa la Urusi na Israeli. Very soon mambo yanakwenda kutokea ambayo pengine watu wengi hawakutarajia. Nitakwenda spidi kusoma huku nikikufafanulia mambo yaliyofichwa ndani ya maandiko. Mungu wetu ni mwema sana, ambaye ametupatia kuyajua mambo mazito ya siri namna hii. Kitabu cha Ezekiel, for those who doesn't know what I'm talking about, I'm just talking about the prophecy which is going to be fulfilled for the world. This is about Gog and Magog, which will take place at the end of time, which is very close now. And today I'm explaining very clear that the nation, the giant nation in the world that is going to be used to battling with Israel at the end of time is Russia, as mentioned in the prophecy of Ezekiel chapter 38. That is what I'm going to read now. And follow me, God is going to bless you. Even to contribute in this altar, God is going to bless you mightily. May God bless you, all those who are in Europe and you are contributing, and those who are in USA. Mbarikiwe mlioko USA na Ulaya kule mnaochangia hii madhabahu. Asanteni sana. Asanteni sana, nawashukuru. Namshukuru sana mmoja ambaye amejitolea kikubwa, sitaweza kusema zaidi kipindi hiki cha karibuni hapa, amechukua jukumu moja kubwa sana la kimadhabahu kwamba hilo nitalisimamia mimi, akiwa kule nchini mataifa ya Ulaya. Ubarikiwe sana mama yangu, ubarikiwe sana. Ezekiel, Ezekiel, Ezekiel. Wewe wakati unaiacha hii madhabahu unaiangalia, wenzako wanaitafuta. Na ubarikiwe pia ndugu yangu Afrika Kusini, fanya biashara mkubwa ambaye umejiunga mwezi uliopita. Bwana akubariki sana. Wewe ni raia wa Kenya lakini uko South Africa pale wapi unasema Lesotho, na umejiunga ndani ya grupu la Nabii wa Ishara Tanzania. Bwana akuinue sana viwango vikubwa, yale niliyokuelekeza na zile siri nilizokupa, endelea kusimama nazo mpaka utakaposhine. Na uhakika umeanza kushine. Utashuhudia sio muda mrefu. Ezekiel 38. Ezekiel 38, Mungu akimulika ulimwengu na mambo yatakayokwenda kutokea. Hebu sikiliza jambo hili. Sikiliza jambo hili ambalo Mungu anakwenda kulifanya kwenye dunia, na watu sasa walikuwa wajui. Nafunua wazi kabisa, Urusi ndio taifa linalokwenda kuipiga kambi ya watakatifu kwa maandiko, kwa wazi kabisa, kwa wazi, sio kwa maneno yangu. Kwa dalili mlizoziona baada ya kutabiri Urusi itaingia vitani pale 2021 nilipotabiri kwamba Urusi itaingia vitani na nikataja mwezi ule, nayo ikaingia 2021 nadhani ilikuwa. Basi na ikatimia. Ule unabii nadhani upo mnaufuatilia. Na ikatimia. Ili taifa ni kweli linakwenda kufanya na kwenda kutimiza unabii. Sikiliza unabii uliokuwa unasema na unisikize kwa makini. Mwanadamu, kaza uso wako umwelekee Gogu. Gogu nitakwambia ni nani, na Tubali. Tubali nitakwambia ni nani kihistoria kabisa. Ukatabiri juu yake. Hawa wanaotajwa watatu hawa. Hebu nirudie tena. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, kaza uso wako mwelekee Gogu wa nchi ya Magogu, mkuu wa Rosh. Sasa shika neno Rosh. Rosh. Shika neno Rosh. In English, the son of man, a son of man, set your face toward Gog of land of Magog, the prince of Rosh. Eh? Rash, anasema hapa Rosh na Meshak na Tubali, ukatabiri juu yao. Kwa Kiingereza anasema Rosh, Meshach, Meshech and Tubal, and prophesy against him. Hapa anasema ukatabiri dhidi yake kwenye Kiingereza. Kwenye Kiswahili kuna mapungufu hapa. Inasema katabiri juu yake. Hapa inasema ukatabiri dhidi yake. Unabii huu unatabiri jambo litakalo kwenda kupata hayo mataifa, yani Rosh utaikwenda kuiona historia yake. Rosh ni Urusi, ni Russia. Yani Rosh ni Russia. Iliitwa Rosh na iliitwa Ros, alafu ikaja ikaitwa Russia. Uwe makini, zama za Biblia ilikuwa inaitwa Rosh. Na ilikuwa ni kabila tu liko pale, ndio linatajwa kwa Rosh, kwamba wewe uitwaye Rosh, yani kabila la Rosh. Lakini sasa ni Russia, ni taifa.
Useme Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako, ewe Gogu mkuu wa Rosh. Anasema ewe Gogu mkuu wa Rosh. Mkuu wa Rosh manake mkuu wa Russia, mkuu wa Urusi. Hapa anasema Bwana anasema, tazama mimi ni juu yako, ewe Gogu mkuu wa Rosh. Huyu ni Urusi, yani mkuu wa Urusi, utawala wa Urusi. Nami nitakugeuza na kukutia kulabu katika mataya yako, nami nitakutoa pamoja na jeshi lako lote, farasi na hao wapandao farasi wote, wamevaa silaha za namna zote, jeshi kubwa sana, wenye ngao na kigao, wote wakishika upanga. Ezekiel 38 kuanzia mstari wa kwanza ndio nasoma sasa, niko mstari wa 4. Anasema Uajemi na Kushi na Putu pamoja nao wote wana ngao na papeo. Sasa nitakutajia makabila: Uajemi ni nani, Kushi ni nani, Putu ni nani, na nitakutajia mataifa yote yaliyotokana na watoto watatu wa Nuhu, alafu ujue ni yapi na yamejigawaje. Alafu tutakuja kuchambua Marekani inatawala kwa nafasi gani kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 17, yenyewe ndio imeelezewa pale. Acha sura ya 13 ambapo imeelezewa huyu Urusi na taifa la Rumi. Hebu nisikize kwa makini utaona. Umesikiliza watu wakifundisha Ufunuo, lakini sasa unafundishwa na nabii mwenyewe. Nabii mwenyewe. Wajemi na Kushi pamoja nao, Gomari na vikosi vyake vyote, nyumba ya Togarma, pande za mwisho za kaskazini. Kaskazini, Urusi iko kaskazini, kumbuka. Na hapa inatajwa kama Rosh ni kaskazini. Yaani mwisho. Nenda kwenye ramani uangalie, utaona Urusi iko mwisho kabisa, pande za mwisho za kaskazini. Yenyewe ndio imefunga mwendo kule kaskazini. Kwa hapa imetajwa jina na imetajwa sehemu ilipo. Ila jina limetajwa kwa fumbo, yani Rosh. Ujiweke tayari, na mjiweke tayari wewe na majeshi yako yote waliojikusanyikia, nawe uwe jemadari wao. Anaambiwa Rosh, yani Urusi, Russia, nyakati gani? Atasema hapa kwamba hizo nyakati za mwisho itakuwa. Hapa chini amesema itakuwa nyakati za mwisho. Hapa anaambiwa ajiandae na majeshi yote, maana kuna kazi atatakiwa kuifanya kwa Bwana. Na nitakwambia kwa nini Israeli itapaswa ivamiwe na kwa amri ya Mungu itakuwa. Jiweke tayari na mjiweke tayari wewe na majeshi yako yote, ujikusanye na jemadari wao. Na baada ya siku nyingi, wakati huo Ezekiel ananena, Yesu hajazaliwa. Hapa anasema baada ya siku nyingi utajiliwa katika miaka ya mwisho, utaingia nchi iliyorudishiwa hali yake ya kwanza baada ya kupigwa kwa upanga, iliyokusanywa toka kabila nyingi za watu juu ya milima ya Israeli iliyokuwa ukiwa daima, lakini imetolewa katika kabila za watu, nao watakaa salama salimini wote. Anaambiwa Russia, utakusanywa ili ulijie taifa na nchi ambayo ilitawanywa kwa upanga, siku ikatawanyika toka kwenye kabila za watu. Yaani Israeli ndio inayotakiwa kujiliwa na Russia, kwamba ilitawanyika kwenye makabila yote ya dunia baada ya kupigwa kwa upanga. Anasema iliyokusanywa na ikakusanywa. Si unaona Israeli mwaka 1948 imekusanywa ikapata uhuru, ikaanza upya. Baada ya kuwa uhuru sasa, Russia anatabiriwa baada ya hiyo taifa likitawanyika, yani Israeli wakijikusanya, wakianza kuwa na amani tu, wametulia na uhuru wao, wewe Russia utakwenda kuifanya hii kazi, utakwenda juu yao. Oh, haleluya! Umetolewa katika kabila za watu, nao watakaa salama. Hawa Waisraeli wanaambia wakati wakiwa salama, nawe utapaa juu. Anaambiwa Rosh, yani Russia, utakuwa kama tufani. Tufani sio kitu cha kawaida manake, yani tufani manake storms, dhoruba. Wewe Russia utakuwa kama dhoruba, unaona, utakuwa kama wingu kuifunika nchi wewe na, yani ataifunika Israeli, wewe na vikosi vyako na kabila nyingi za watu pamoja na wewe. Yaani kumbe Urusi haitakwenda kufanya vita na kutawala dunia, isipokuwa itakuwa tayari imejiunga na makabila kadhaa. Kwa hiyo hapa ni obvious kwamba Russia, Urusi Inakwenda kuwa taifa lililokuwa limeorganize na mataifa mengine tayari kuongoza japo kwamba bahati mbaya litatawala kwa muda mfupi sana, haitakuwa na muda mrefu utawala wake. Kwa mujibu wa unabii itapiga Israeli, lakini baada ya kupiga Israeli itapigwa na yenyewe pamoja na majeshi yake yote. Ngoja tu niseme kile tukio linalotengenezwa. Niliwaambia juzi kwamba dalili mojawapo ni mto Frat ambao uliambiwa, ulinena utakaushwa, mto Frat utakaushwa ili kuruhusu mfalme kutoka kaskazini aweze kuijia nchi hii, yani Israel. Na huo mto naowaambia ushakauka tayari. Tayari ushakauka. Na vikosi vyako vipi vingi na kabila nyingi za watu pamoja nawe. Bwana Mungu asema hivi, itakuwa katika siku hiyo mawazo yataingia moyoni mwako wewe Rosh, yani Russia. Russia, nawe utakusudia jambo baya. Nawe utasema nitapanda juu niende nchi yenye vijiji visivyo na maboma, yani Israel. Nitawaendea, Russia atakuwa anaongea, Urusi itakuwa inaongea. Nitawaendea watu wanaostarehe, waliokaa salama, wote wakikaa pamoja, wakikaa pasipo na kuta, ambao hawana makomeo wala malango. Kwa sababu Israeli ni taifa ambalo makuta yake yalibomolewa, yalibomoshwa. Nakumbuka kipindi kile ambapo majeshi yalipiga Israeli, ilipigwa kipindi cha mwaka ule 68 kwenda 70 baada ya Kristo pale, yani miaka kama 30 mbele na kitu baada ya Yesu kuondoka, ikapigwa wakatawanywa duniani kote. Ndio wakarudi tena mwaka 1948 kujikusanya tena, na Mungu anatabiri watakapojikusanya na kutulia, Rus yani ambayo ni Russia itatumwa baadaye nyakati za mwisho kwenda kuitandika tena Israel kwa sababu ya ukaidi wao. Anasema ili kuteka mateka na kuinda mawindo. Ukisoma kwenye kitabu pale Israeli walipokuwa wanaambiwa na Yesu, anasema mwenye kukamata mateka, mwenye kutekwa nyara atatekwa. Kwenye Mathayo 24 anasema mwenye kutekwa nyara atatekwa. Ole wao wamshwao na wenye mimba nyakati hizo. Kazi hiyo itafanywa na Urusi, kama mlikuwa mjui. Taifa la Russia ndio litafanya hiyo kazi ya kusema, yani ya kwenda kufanya chukizo la uharibifu pale Israeli. Russia ndio itakayofanya chukizo la uharibifu pale Israeli. Anasema ili kuteka mateka, kuinda mawindo, ugeuze mkono wako juu ya mahali palipoharibika, ambapo sasa panakaliwa na watu, yani ambapo Israeli iliharibika sasa imekaliwa na Waisraeli wenyewe, na juu ya watu waliokusanyika toka mataifa, yani Israeli waliokusanyika toka mataifa wakaunda taifa lao, waliopata ng'ombe na mali wakao katikati ya dunia, ambao walikuja kutoka huko wakiwa na mali. Sheba na Dedani na wafanyabiashara wa Tarshishi pamoja na wanasimba wake wote watakuambia, je, umekuja kuteka mateka? Umekusanya jeshi lako ili kuinda mawindo? Chukua fedha na dhahabu, chukua ng'ombe na mali, kuteka mateka mengi sana. Yaani mengi sana, wanauliza hapa. Yaani Israeli manake hapa watasarenda, manake watakuwa hawana ujanja juu ya hilo jeshi kubwa ambalo taifa la kaskazini Rosh, ambayo sasa ni Russia, itakwenda kufanya huo uharibifu. Basi mwanadamu, tabiri waambie Gogu, nami natabiri na kwambia Russia, wewe Urusi, Bwana Mungu asema hivi, katika siku ile watu wangu Israeli watakapokaa salama, hutapata habari? Wewe Urusi hutajua? Si umeshajua Israeli wameshatulia, wana taifa sasa? Nawe utakuja kutoka mahali pako, kutoka pande za mwisho za kaskazini. Wewe Urusi utakuja kutoka kwenu Russia, pande za kaskazini mwa dunia, wewe na watu wa kabila nyingi, pamoja na wote wapanda farasi wakusanyao kubwa. Hizi kabila nyingi zinazotaja sasa ni hii ambayo inaitwa BRICS. Sinafahamu Russia sasa imeorganize BRICS, yani taifa la Brazil, kabila la Wabrazil, alafu na imechukua Brazil, Russia, India, China ndio hiyo C. Yaani BRICS manake ni Brazil B, R Russia, I India, K ile C China, S South Africa. Maana sasa hivi ni mataifa matano. South Africa manake alikuwa anachanganya makabila. Kama mjui Urusi anachokifanya ni unabii, yani inatakiwa iwe ni dunia nzima ime collaborate ili kwenda kuipiga Israeli. Kwa hiyo amechukua Afrika, South Africa, amechukua ya upande wa kaskazini ya mwenyewe, amechukua Amerika, manake Brazil iko Amerika na nyinyi mnajua. Amechukua bara la Asia, India, amechukua na hiyo China. Na leo nitakutajia mataifa yote asili yao. Amechanganya tayari kwa ajili ya kuunda, na msifikiri anafanya viigizo. Urusi imeshatabiriwa, hiyo ndio itakayokwenda kufanya chukizo la uharibifu. Hapa imetajwa kama Rosh. Sasa utaelewa kwenye tafsiri nitakapokwenda kwenye tafsiri. Nawe utakuja kutoka mahali pako pande za mwisho za kaskazini, wewe na watu wa kabila nyingi. Nawe utapanda juu uwajilie watu wangu Israeli kama wingu kuifunika nchi hiyo. Itakuwa katika siku za mwisho hizi tulizonazo zinakaribia sasa, hapa karibu karibu hapa, nitakuleta upigane na nchi yangu. Mungu asema utaletwa wewe Russia. God says that you Russia, you will be brought by God to fight with the people of God Israel. So get ready, prepare for yourself. That is the prophecy from the book of Ezekiel chapter 38 verse 1 ahead. Then you can get this statement. Mungu abariki sana mnaofuatilia na kuona mambo mazito yanayoleta. Ni magumu lakini inabidi muyaelewe, haswa kanisa na nyinyi Israeli wenyewe na taifa la Marekani, mjielewe. Mnakwenda kuchukuliwa na nguvu, nguvu inaenda kuchukuliwa. Mmeruhusu ushoga, hamwezi kusalimika. Mmeruhusu ushoga, hamwezi kusalimika. Mnataka mnifungie tena, nifungieni. Itakuwa katika siku za mwisho atakuleta upigane na nchi yangu, ili mataifa wanijue. Kwa nini? Nitakapotakaswa kwako, ewe Gogu, mbele ya macho yao. Yaani baada ya wewe Mrusi, Urusi jiandae, utakwenda kuipiga Israel. I prophesy, Russia, prepare yourself. According to prophecy, you are going to fight Israel and you will defeat them. Soon when you will defeat them, and God is going to battle against you, and He is going to teach you the lesson for the whole world to honor God Almighty as the King of all kings. Hallelujah. Hapa maandiko yanasema atamruhusu huyo Russia aende akapigane na watu wake Israel, na akiwapiga tayari, kwa sababu wanapaswa wale Israel wamwage damu yao baada ya kuikataa damu ya Yesu. Wengine mnaosoma mambo ya kiroho mnajua, because Israel rejected the blood of Jesus, they need to shed their own blood, and the one who is going to make them to shed the blood is the nation of Russia. The Russia is going to be used as a Rosh to fight against Israel by the permit from God Almighty Himself. And God is going to sanctify Himself and His name by fight against Russia and destroy the armies, destroy all the troops from the nations, and all people will honor God at last. May God bless you. Mungu abariki sana. Mungu atakwenda kujilipizia kisasi pale baada ya kwenda kupigwa Israeli. Sasa Mungu atafanya vita baada ya kumwaga damu Israeli. Sasa atawapiga kuwaondoa mataifa kwa damu, atawaangamiza majeshi ya Urusi na wenzake watakao kwenda pale. Yaani ili ninalosema mtalikumbuka, nikiwepo ama nisipokuwepo, Urusi ndio Gogu atakayokwenda kuipiga Israeli, na mtashuhudia kabisa wale mtakao kuwepo. Huu ni unabii wa nyakati ambazo zitatimia, maana Bwana ameshanena. Sasa anafunua. Sasa anafunua.
Anaendelea, Bwana Mungu asema hivi, je, wewe ndiwe niliyenena zamani za kale kwa vinywa vya watumishi wangu manabii wa Israeli waliotabiri siku zile za muda wa miaka mingi, ya kwamba nitakuleta upigane nao? Je, wewe Roshi, wewe Russia, si ni wewe ambaye Ezekiel ambaye yu katika kundi la Israeli? Bwana Mungu anasema hapa kwamba nilinena habari zako zamani zile kwamba utakuja upigane na watu wangu. Si ni wewe Israeli? Itakuwa katika siku hiyo Gogu atakapokuja kupigana na nchi ya Israeli, asema Bwana majeshi, ghadhabu yangu itapanda katika mianzi ya pua yangu, kwa maana katika wivu wangu na katika moto wa ghadhabu yangu nimenena hakika, asema Bwana majeshi. Katika siku ile kutakuwako tetemeko kubwa katika nchi ya Israeli. Israeli, jiandaeni na tetemeko kubwa la nchi, hasa hata samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama kondeni na vitu vyote vitambaavyo juu ya nchi na wanadamu wote walio juu ya uso wa nchi watatetemeka mbele ya uso wangu, nayo milima itatupwa katika nchi na magenge yataanguka na kila ukuta utaangushwa chini. Nami nitaita upanga uje juu katika milima yangu yote, asema Bwana, na upanga wa kila mtu utakuwa juu ya ndugu yake. Yani watauana kwa mali. Hii ukisikia ni upanga hapa ni mabunduki na marisasi, watatwangana wenyewe kwa wenyewe baada ya kuipiga Israeli. Nami nitamhukumu kwa tauni na kwa damu. Unasikia? Atamhukumu kwa tauni na kwa damu. Nami nimenywesha mvua ifurikayo na mvua ya mawe, mawe makubwa sana, na moto na kiberiti na juu yake, na vikosi vyako wewe Urusi na watu wa kabila nyingi walio pamoja na wewe Mrasha, hiyo BRICS yenu itanyweshwa kikombe cha ghadhabu ya Mungu. Nami nitajitukuza na kujitakasa na kudhihirisha mbele ya macho ya mataifa mengi, nao watajua kuwa mimi ndimi Bwana. Hiyo ndiyo unabii ulivyonena. Twende sasa tujue Roshi ni nani. Roshi ni nani? Nataka nikufundishe leo mambo ya ajabu sana, mambo ya ajabu sana. Huyu Roshi anatajwa kuwa ni Urusi kwa sasa, anayeshirikiana mataifa ambayo yametajwa pale, Meshaki na Tubali. Haya ni makabila ya watu ambao wako karibu katika nchi ya Gogu na Magogu. Sasa ambazo hizi nchi za Gogu na Magogu zipo, ambazo zipo kusini mwa bara la Asia, kusini mwa bara la Asia. Yaani huyu Meshek na Tubali wapo hapo mataifa ya kusini mwa bara la Asia, yaani lile bara la Asia pale kwa kusini. Sijui mnaelewa vizuri hapa. Nina ramani hapa. Nina ramani. Nina ramani. Nina ramani. Nina ramani. Na ramani hapa. Bara la Afrika, alafu kuna Asia. Hapa anaposema kusini mwa Asia, maana yake ni mataifa yaliyo karibu na Afrika, yaliyo karibu na Afrika, ambapo kwa mujibu wa maelezo ya utafiti wanasema hawa Tubali na nani ni mataifa haya ya Uturuki, ya mataifa ya Uturuki hapa. Yes, mataifa ya Uturuki. Uturuki na mataifa yaliyo karibu na Uturuki hapo. Mataifa ya Kiarabu nafikiri mnafahamu. Na mnafahamu kwamba Waarabuni wamejiunga na hii BRICS, wapo katika hili taifa. Wapo na hii BRICS na Russia. Hapa ametajwa watakuwemo. Watashirikiana na huyu Rosh. Hapa Tubali imetajwa kwa kuwa ni eneo la Uturuki. Sasa hebu nikwambie kwa kifupi ufunuo wa mataifa haya. Kwa mujibu wa Ufunuo 13, kuna mnyama aliyetokea na pembe 10 Ana pembe 10, ana vichwa saba. Sasa I mean, ana vichwa saba na pembe 10. Sasa hebu hii vichwa saba, hebu twende hapa. Tunamsoma mtu mmoja anaitwa Jafet. Ni mtoto wa kwanza nadhani kati ya watoto watatu, kama si mtoto wa kwanza kati ya watoto watatu wa nani yule Nuhu. Jafet alikuwa ana watoto saba. Jafet alikuwa ana watoto saba, ana mataifa saba. Na Jafeti anatajwa kwamba, ngoja nikutajia kidogo hapa. Anasema huyu Jafet alikuwa north of Black Sea, alikuwa kusini mwa Bahari Nyeusi. Unaona eh? Na ukoo wake ulikuwepo, anasema upande za Jerumani, Ufaransa, Spain na British. Unaona? Unaona Ulaya huko? Sijui mnaelewa? Kwa hiyo mataifa yote ya Ulaya yote. Hapa anataja watoto saba. Mtoto mmoja wapo wa Jafet anaitwa Magogu. Simesikia kwamba Gogu na Magogu watakusanyana eh? Sasa kuna Magogu na Gogu. Sasa Magogu ni mmoja kati ya watoto wa Jafet aliyeishi north of Caspian Sea. Alikuwa upande wa kusini wa bahari ya Caspian, Magogu. Alafu kuna Madai, the Medes, alikuwa ni south of Caspian Sea. Hao ni watoto hao wa Jafet, mtoto wa Nuhu, kati ya watoto watatu waliojaza ulimwengu huu. Nisikilize vizuri. Yeye makabila yake yanajulikana, yani wazungu wote. Wazungu wote. Ukija kuchanganya na Wajapani wale. Unajua Jafet, Japanese wamo mle, wa Japan na wa Brazil hawa ambao wamejiunga na huyu Mrusi, wote hawa. Urusi yenyewe wote wako chini ya tumbo la Jafet. Yaani Ulaya, Marekani, wote wako katika tumbo la Jafet. Ni Ulaya na Marekani yote wako katika tumbo la Jafet, mtoto wa Nuhu katika watoto wale watatu. Unaona eh? Kuna Meshak. Sasa Meshak ametajwa hapo kwamba atashirikiana na Rosh. Yaani Urusi pamoja na huyu Meshak anayetajwa hapa ni mataifa, huyo Rosh na Meshak na yule Tubali. Tubali tumejua ni mataifa ya Uturuki. Unaona? Yaani Urusi, Uturuki, alafu huyu Meshak ambaye anataja ni miongoni mwa mataifa hapo China. Umeelewa vizuri? Ni majina ya kale yanayobana si yanayotajwa kwa siri. Urusi ametajwa kama Rosh. Haya, Tubali ambayo sasa ni Uturuki imetajwa kama Tubali. Watakusanyana na Urusi. Hapa pana Mesh ambaye ni mtoto wa Jafet, ambaye ni ukoo wa mtoto wa Jafeti. Alikuwa ni mtoto wa Jafet aliyejaza hilo kabila la Meshaki. Mesheki. Mesheki. The slaves lived between the Black and Caspian Sea, ambao walikuwa ni kama mtumwa huyu. Kama mtumwa miongoni mwa makabila hayo yaliyoko huko yaliyokuwa watumwa wakati huo. Alafu kuna Tira the Etruscan, anasema the Etruscans located west of Black Sea. Anasema katika vizazi, familia ya Nuhu, baada ya vizazi vyao katika mataifa yaligawanyika katika dunia baada ya lile gharika, ndio wakatawanyika. Jafet yeye ni baba wa Ulaya yote mpaka Australia, bara lote la Ulaya, Australia, ikiwemo hiyo Urusi, Ujerumani, Uingereza, Ufaransa, mataifa yote unayojua wewe ya Ulaya, bara la Ulaya na Australia yote yako chini ya Jafet. Oh. Yaani wazungu, Wagiriki, Warusi, Wajapani, Waswedish, Warumi, Wajerumani, Wafaransa na mataifa yote ya Ulaya, makabila yote ya Ulaya wako chini ya Jafet. Yaani wao ni watoto wa Jafet kati ya watoto watatu wa Nuhu. Fuatilia historia katika kitabu cha Mwanzo utaona. Alafu fuatilia historia. Kwa kuwa wewe ni msomi kama mimi hapa, unaweza ukaelewa. Wewe ambaye bado si msomi na kusaidia. Haya, tunakwenda kwa mzazi mwingine ambaye yeye anaitwa Ham. Alikuwa Jafet, Ham na Shem. Ham yeye ndiyo baba wa Afrika yote na wana wa ngozi nyeusi. Huyu Ham mtoto wake wa kwanza aliitwa Kush kwa jina lingine anaitwa Ethiopia. Yaani Ethiopia ni mtoto wa Ham. Kumbuka ni taifa hapa, lakini ilikuwa ni jina la mtoto. Aliitwa Kush, yani mweusi mweusi, ambaye ni mtoto wa Ham wa kwanza, Ethiopia. Taifa la Ethiopia ambao mtoto mwenyewe alikuwa anaitwa Kush, kwa maana ya kwamba ni Ethiopia, yani mweusi. Afrika yote ilitakiwa iitwe jina la yani Afrika hii jina lake halisi ilikuwa iitwe Ethiopia yao au Kush, kwa maana ya mweusi, mtoto mwenye ngozi nyeusi. Oh, haleluya. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 10:8 mpaka 10. Alafu mtoto wa pili aliitwa Mizraim. Huyu aliitwa jina lingine Misri. Unaona? Mizraim. Mizraim, mtoto wa Nuhu mmoja aliitwa Misri. The Bible names Egypt, aliitwa Misri. Kwa Kiingereza ni Egypt. Yeye alikaa north west, north east of Africa. Alikaa kusini, yani kaskazini mashariki mwa Afrika. Na ni kweli Misri ipo kaskazini mashariki. Ni mtu waliishi pale, sasa limekuwa taifa la Misri, lakini alikuwa ni mtu anaitwa Misri, ni baba yao wa hiyo Misri. Huyo alikuwa bahati mbaya na watoto wengi, alikuwa na watoto watatu tu waliojulikana sana. Alafu watatu alikuwa anaitwa Put. Anaitwa Put, yani Put au Pat. Kwa maana ya tafsiri ya sasa alikuwa anaitwa Libya. Alikuwa anaitwa Libya. Kwa hiyo mtoto wa kwanza wa Hamu aliitwa Ethiopia, wa pili akaitwa Misri, wa tatu akaitwa Libya kwa lugha ya sasa. Kwa zamani aliitwa Kush wa kwanza, wa pili Misraim, wa tatu Put. Naona eh? Naitwa Libya. Yeye alikuwa Northern Africa, yani alikuwa upande wa Afrika Kaskazini. Afrika naye Kaskazini. Na ni kweli ndio Libya ilipo. Kwa hiyo mataifa, yani watu wa kihistoria hapa duniani sasa hivi upande wa Afrika ni Misri, Ethiopia na Libya. Ndio mataifa ya kihistoria. Shika hiyo sasa. Historical country in the biblical country, in the biblical history, the country which is the biblical history in Africa is Egypt, Libya and Ethiopia are the sons of Ham. The Ham, the son of Noah, the second son of Noah. Ehe. Haya. Kuna huyu anayeitwa Shem. Shem. Shem ni mtoto wa tatu wa Nuhu. Ha? Shem ni mtoto wa tatu wa Nuhu. Mtoto wa tatu wa Nuhu akiitwa Shem. Akiitwa Shem. Yeye ndio baba wa bara la Asia. Shem anatajwa kwamba yeye ndio baba ambapo ndani yake ndio kulitokea Ibrahim, ndio kulitokea humo ndani makabila ya Israeli, ndio kulitokea humo ndani Waarabu, ndio kulitokea humo ndani Wahindi, ndio kulitokea humo ndani makabila yaliyokuja yani Wahindi na watu wenye makabila jamii ya Wahindi wote, si makabila ya watu wapi hapa, wote hawa ndio bara la Asia. Baba yao aliitwa Shem, mtoto wa tatu wa Nuhu. Kwa hiyo unapoiona hii dunia ina mafungu matatu tu, yani ina makabila matatu tu, lakini bahati mbaya kuna kabila la nne ambalo ndio nitazungumzia hapa kwenye Biblia kinabii, ambalo na lenyewe limepata ufalme, lakini limeitwa ni taifa kwa jina la kahaba, taifa la Marekani. Katika mataifa ambayo hayakutabiriwa, nenda kachunguze sehemu nyingi kwa wasomi wa aina nyingi. Taifa ambalo halikutabiriwa kwamba chanzo chake ni wapi, Ni Marekani, taifa la Amerika. Wakati vile nilikuwa nafikiri labda wale mataifa walikuwa tu Amaleki, labda ndio Amerika wenyewe. Inawezekana, lakini siwezi. Lakini watafiti wa mambo wanazungumza hili taifa halina historia ya kibibilia. Maanake ni taifa kama la wakimbizi waliokuwa wakikimbilia na kujenga taifa na umoja, halina mwenyewe. Kwa Tanzania tunasema ni kama vile taifa la pale Pemba na Zanzibar. Pale Zanzibar ni taifa ambalo ukiwauliza Wapemba hakuna kabila linaitwa Pemba, yaani kwa asili hamna. Ukiwauliza Wapemba asili yako ni wapi, utasikia ni Mpemba ni Makonde, Mpemba Msukuma, Mpemba. Walikwenda kama kipindi cha utumwa, walikwenda kule wakajenga taifa. Sasa duniani kuna mataifa kama hayo, mojawapo ni Marekani ambayo imeweza kupata nguvu. Kwenye Ufunuo sura ya 17 ananenwa kwamba kuna taifa ambalo liko juu ya mnyama. Sasa mnyama huyo anayetajwa ni yule mwenye vichwa saba ambaye ni taifa la Ulaya ambalo ni Rumi, ilitawala kwa tiketi ya Ulaya. Mtawala aliyetawala kwa tiketi ya Ulaya wa kwanza huyo Rumi. Alafu akaenda akashika huyu Marekani ambaye yeye, kumbuka, yeye hana asili halisi ya Ulaya wala Afrika, ni mchanganyiko. Ndio maana kwenye Biblia ametajwa kwamba, angalia ukisoma Ufunuo 13 inazungumza kuna wanyama wawili. Mmoja alikuwa ana vichwa saba na pembe 10, mwingine alikuwa ana pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Alafu Ufunuo 17 inasema kuna mwanamke ameonekana, na mwanamke huyo ni taifa. Mwanamke huyo anaitwa ni Babeli ya the last time, yani Babeli wa nyakati za mwisho. Babylon wa nyakati za mwisho. Si mnajua Babylon wa nyakati za mwisho alikuwa anafanya kazi gani? Huyo ndio alikuwa anatumika kwa ajili ya kutesa watu wa Mungu. Kwa Marekani ni Babeli ya nyakati za mwisho, Babeli ya nyakati za mwisho, lakini hawana ancestors. Hawana ancestors. American has no ancestors according to history. Kutokana na historia, Marekani hawana baba. Ulaya wana baba, baba yao ni Yafet. Kutoka kwa yani babu yao ni Nuhu, baba yao Jafet. Yani ukisoma Ulaya baba yao ni Jafet, babu yao Nuhu, maana Jafet mtoto wa Nuhu. Ukienda bara la Asia lote baba yao ni Shem, babu yao ni Nuhu, maana Shem mtoto wa Nuhu. Ukienda Afrika baba yetu ni Ham, babu yetu Nuhu. Lakini Marekani, bara la Amerika ni la ajabu, yani limejiumba lenyewe, limejicreate lenyewe, ni kama bara la wakimbizi ambalo Biblia haina historia ya mababa zao, yani wa asili. Ukienda pale utakutana na nani, watoto wa Shem, watoto wa Ham na watoto wa Shem. Tangu kipindi hicho utaona watoto wa Shem wako pale, watoto wa Ham wako pale, na watoto wa nani, wa huyu Jafet wako pale. Yaani umechanganyikana. Nakupa mambo mazito sana ambayo wewe mtumishi wa Mungu, askofu, ambaye ulikuwa hujapata kuyachambua, ili upate sasa kuyachambua mambo. Nenda kwenye kila kona, chambua mambo uone. Sasa hapa nimechambua hivi kwa sababu gani? Ili ujue sasa Marekani inatajwa pale kwenye kitabu kile cha Ufunuo 17 kama taifa ambalo ni ufalme ulio juu ya ufalme mwingine, yaani Rumi ndio ilimzaa huyu. Yaani walipata nguvu. Na historia wakati wanajiorganize kipindi kile, wanatafuta na wenyewe uhuru wao baada ya kuwa wamejikusanya kwenye ile taifa kule. Wakaenda wakaishinda Rumi, lakini wameishinda wakiwa wakaamua kuwa pamoja. Yaani Rumi inaitwa ni mnyama aliyekuwa na jeraha la mauti alafu likapona baadaye. Likapona kivipi? Kwa sababu angalia, Marekani ni taifa ambalo halipo Ulaya. Angalia taifa la Urusi liko ndani ya Ulaya na ndio linalotabiriwa kwenda kuipiga Israeli likishirikiana na mataifa menzake ya Ulaya na mataifa ya Afrika na mataifa ya bara la Asia. Kwa Marekani inatajwa kama yule mwanamke kahaba aliye juu ya mnyama aliyekuwa na kikombe cha mvinyo chekundu ambaye baadaye akawa amelewa damu ya watakatifu. Yaani maana yake Watakatifu wakawa wameingia pale, watakatifu wakawa wameaminisha, watakatifu wakawa wamekamata. Kulewa damu ya watakatifu maana yake ni kwamba, yani ni kwamba nguvu ya Marekani ikawa imemezwa na watakatifu wa Mungu. Na nafikiri unajua ndio watu ambao wakaubeba Ukristo mzima mzima. Unaona? Wakaubeba Ukristo mzima mzima. Yaani damu ya watakatifu, damu ya Yesu ikamlevya. Ehe. Lakini anaitwa ni taifa. Kwa nini inaitwa taifa? Mimi ndio nimetaja kwamba ni Marekani, ni Marekani kweli. Kwa nini nimetaja kwamba ni Marekani baada ya uchunguzi wa kina kwamba ni taifa? Kwa nini nimesema hii Marekani ndio yule mwanamke kahaba? Kwa nini? Kwa kuwa ni taifa ambalo halina asili, ni kama vile yani mwanamke asiye na mume. Yaani mwanamke asiye na mume maana yake ni hivi. Kwa mfano, Ulaya wana baba. Sawa, yeye lenyewe ni taifa lisilo na baba. Kama ni mwanamke, ni mwanamke asiye na mume. Sijui unanielewa hapa naposema kinabii. Kwa Marekani ndio inaangukia kwa yule mwanamke kahaba aliye juu ya mnyama. Mnyama mwenyewe ana vichwa saba, maana yake ni lile taifa ambalo lina mataifa 10. Sasa unapoona Marekani ina mataifa yenye nguvu saba na mataifa 10 pamoja nayo, sio yeye, yani yeye anatafsiriwa kama mwanamke tu ambaye mumewe ni taifa liko chini pale la Rumi, liko pale chini, ndio mnyama mwenyewe, ambapo Marekani iko juu yake, ambayo inatamkwa kama ni mwanamke kahaba anayesababisha dunia nzima ijae ukahaba. Na we mwenyewe fuatilia utaona ndio ambao sasa wanatuhamasisha tuweze kugeuza jinsia sasa, tukubali ushoga, tukubali mambo kama hayo. Sijui mnanielewa? Mtakasirika, mnanifungia. Wacha niseme tu. Kwa hiyo yeye ni taifa la kahaba kwa mujibu wa kiroho, ni taifa la kahaba, yani halina mahali lilipotokea, ni taifa linaelea elea tu hivi. Sasa halitawali kwa nguvu zake, na ndio maana kuna mahali mnaanza kusema lakini hatatawala kwa nguvu zake. Ndio hilo taifa ambalo taifa kwa nguvu zake lenyewe ni taifa mke ambalo mume ni Rumi, yuko chini kajificha, mnyama aliye na jeraha ambaye dakika za mwisho ataungana na nani? Na Russia. Ataungana na Russia kwenda kumalizia ulimwengu wa mwisho kwa ajili ya Israel, maana watakwenda kinyume na Israel. Sijui unanielewa? Ufunuo 13 na Ufunuo 17. Ufunuo 13, wanyama wawili ambao mmoja na vichwa saba pembe 10, mmoja ambaye ana pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Huyu wa pembe mbili mfano wa mwana kondoo sasa ndio huyu ambaye anakwenda kuleta uharibifu. Ndio maana ukisoma pale utasikia alipigana na pembe watakatifu na nia watakatifu na akashinda. Huyu ana pembe mbili kwa nini? Kwa sababu mpango wa Urusi utakwenda kulocate kwenye utakwenda kufocus kwenye dini moja dunia nzima na siasa moja dunia, yani utawala mmoja dunia nzima, dini moja dunia nzima. Hizi zinaitwa pembe mbili, na kwa kupitia hiyo ndio atakusanya mataifa na kwenda kulipiga taifa la Israel, kwa sababu Israel haitakubali kuwepo kwenye hizo dini wala haitakubali kuwepo kwenye hiyo nini, kwenye hiyo sarafu yao ama huo utawala wao. Kwa hiyo ataonekana Israel ni adui, hafai, mpingamizi, kiburi. Ndipo atakapomfuata na kujifanya rafiki na baadaye kumgeuzia kibao na kumtwanga kwa idhini, kwa amri ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ninaamini umefaidika mafunuo makubwa kabisa. Njoo Mbezi kwa Hakimu hapa Dar es Salaam, unione nabii wa ishara Tanzania, uone vitu nilivyovichimbia na kuvificha ndani ya moyo kwa ajili ya watu maalumu ambao Mungu amewaleta mbele ya macho yangu. Karibu Mbezi kwa Hakimu upate kukutana na neema kubwa namna hii. Ni Prophetic Touch for All Nation, nabii wa ishara Tanzania. Nimekuletea habari hizo zote ili kwamba ukapate kutafakari. Urusi ndio inayokwenda kuorganize. Nikikuletea majira na nyakati 2020 kwenda 2030 ndio wakati wa mchakato wa kwenda kuchukua power, na ndio maana Russia imeanza mapambano, na ndio maana Amerika inaanza, dola yake inaanza kuanguka, Na ndiyo maana kwa kuwa imenenwa katika Ufunuo 13 ya kwamba mtu hatauza wala kununua mpaka awe na chapa ya huyo mnyama, na Marekani imeanza kutengeneza pesa ya kutumia namba, yani digit currency, yani pesa ya namba, kama vile unavyoweka Tigo Pesa. Kila sehemu watu watumie hizo namba. Ukienda nunua nyanya utume kwa simu, ukienda usipokuwa na hiyo hauwezi kufanya kazi. Hiyo ndio inaitwa namba ya mnyama ambayo itakuwa ni ya mkononi na itakuwepo nyingine hapa katika paji la uso.